Tunaishi katika siku za mwisho za historia ya dunia hii, na shetani anajitahidi sana kupotosha akili. Laiti wale ambao kwa miaka mingi wamekuwa katika vita na shuhuda ambazo Mungu ametoa kwa neema katika maonyo ili kuwaokoa watu wake kutoka kwenye mitego ya shetani wangepatana na matakwa ya Mungu. Uasi wa shetani umerudiwa tena na tena katika historia yetu kuwa ushuhuda wa kudumu kuhusu asili na matokeo na utendaji kazi wa utawala wa shetani. Athari zake za hakika kwa wanadamu na malaika husema kwa sauti juu ya yale yatakayokuwa matunda ya kuweka kando nuru anayotuma Mungu na kukataa mamlaka yake.
Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, karibu tena siku nyingine nzuri ya leo, na leo tutakwenda kujifunza sehemu ya kwanza ya somo linalosema ufeminist, mageuzi ya mavazi pamoja na kurejea kwa ibada ya sanamu duniani. Hivi wewe kujiuliza swali kwamba ulimwengu wetu ulikuwaje hapo kabla hatujafikia hii hali ambayo tuko nayo sasa hivi. Hivi umewahi kujiuliza kwamba ulimwengu wetu ulikuwa unafanania vipi kimaadili na maisha kwa ujumla kabla hatujafikia hapa tulipofika, wakati kila mtu akijaribu kuumiza kichwa na kushangaa nini ambacho kinaujia ulimwengu hivi karibuni? Basi tutakwenda kupitia hatua kwa hatua vile ambavyo ulimwengu ulikuwa na nini ambacho kiko nyuma ya mabadiliko yote haya makubwa ambayo yametokea ulimwenguni mpaka kizazi chetu hiki tunachoishi sasa hivi. Na kabla tujaanza somo letu la siku ya leo, nipende kukualika tufumbe macho tupate ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi kutupatia neema na nafasi hii ya kujifunza ukweli wa neno lako. Tunajikabidhi mikononi mwako tukitamani kusikia sauti yako ikizungumza na mioyo yetu. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Testimonies for the Church, gombo la kwanza, ukurasa wa 421 inasema, wale wanaohisi kupokea wito wa kujiunga na vuguvugu la kutetea haki za wanawake na yale yanayoitwa mageuzi ya mavazi wanaweza pia kuvunja uhusiano wao wote na ujumbe wa malaika watatu. Kwa hiyo katika nukuu hii tunaona mambo mawili yanatajwa. Moja, vuguvugu la haki za wanawake, lakini mbili, kitu kingine kinachotajwa ni mageuzi ya mavazi. Kwa hiyo wale ambao wanaona wana wito, moja, wa kujiunga na vuguvugu la haki za wanawake, na mbili, kujiunga na kile kinachoitwa mageuzi ya mavazi, wanapaswa moja kwa moja pia kujitenga kabisa na ujumbe wa malaika watatu. Kwenda kujifunza kwa nini mageuzi ya mavazi na vuguvugu la haki za wanawake ni vitu ambavyo vinapingana moja kwa moja na ujumbe wa malaika watatu, na hivi vitu viwili vinachukua sehemu gani katika kurejesha tena ibada ya sanamu duniani. Kadri tutakavyoendelea kujifunza, tutagundua kwamba mageuzi ya mavazi pamoja na kile kinachoitwa haki za wanawake, yote haya mawili lengo lake ni moja, kuondoa tofauti ambayo Mungu aliiweka tangu mwanzo ya mwanamume na mwanamke. Na swala hili la kuondoa tofauti kati ya mwanamume na mwanamke, Kiingereza linaitwa androgyny. Androgyny ndiyo msamiati ambao unatumika katika lugha ya Kiingereza kuelezea swala hili ambalo linaondoa tofauti iliyopo kati ya mwanamume na mwanamke. Na androgyny maana yake ni wa kike na wa kiume pamoja, au isiyo ya kike na ya kiume. Hii ndiyo maana ya androgyny. Na mambo haya yote mawili yana lengo la kuleta hiki kitu, kuondoa tofauti za kijinsia ambazo Mungu alikusudia ziwepo kati ya mwanamume na mwanamke. Na tutakwenda kujifunza vizuri kwanza uanamume na uanamke wa kweli ni nini, ili tuweze kuona mabadiliko gani ambayo ulimwengu wetu umeyapitia mpaka tumefika hapa tulipo. Je, tunajua vizuri uanamume na uanamke wa kweli au tayari tumekwisha kuharibiwa na hila za muovu za kuweza kuharibu mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Na ili tuweze kuelewa nini hasa ambacho kinamaanishwa na wanaume na wanamke wa kweli, lazima turudi katika kitabu cha Mwanzo kuangalia uumbaji wa mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu alikusudia mwanadamu aakisi sura na mfano wake katika ukamilifu na uzuri wake. Bwana aliumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba kwa namna na muonekano ulio dhahiri, ukitofautisha kila mmoja kutoka kwa mwingine. Na ndiyo maana Biblia inasema Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba, katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la 27. Kwa hiyo Mungu wakati anafanya uumbaji aliumba mwanamume akaumba na mwanamke, na hawa wawili walikuwa tofauti kabisa. Ellen White anaandika sana kuhusu elimu ya kweli ya vijana wetu ambayo inasimama kulingana na kanuni za Biblia. Kanuni hizi ndizo msingi wa wanamke, wanamume na wanamke wa kweli. Hiyo ni Child Guidance ukurasa 326. Kwa hiyo kuna kanuni, kuna elimu ya kweli ambayo Mungu aliiacha, ambayo kanuni zake zikifuatwa zitafanya watu wautambue wanamke na wanaume wa kweli. Nini ambacho Roho ya Unabii inasema basi kuhusu habari hii ya elimu ya kweli ambayo itamsaidia mwanadamu kuujua uanamke na uanamume wa kweli? Inasema elimu ambayo itawafanya vijana kuwa baraka kwa ulimwengu ni ile inayowawezesha kupata uanamke, wanamume na wanamke wa kweli na adhimu. Kwa elimu yoyote inayotolewa lakini haitusaidii kuupata uanamume kama sisi ni wa kiume na wanamke kwa wale ambao ni wa kike ule wa kweli, elimu hiyo sio elimu ambayo imejengwa katika misingi ya neno la Mungu. La, ni wakati gani basi kanuni hizi zinapaswa kuanza kufundishwa kwa vijana? Manuscript inatuambia tangu utoto wao wafundishe watoto wako kwa ajili ya Mungu. Iwapo katika miaka yao ya awali misingi ya tabia ya utauwa itawekwa, maisha yao watakapokuwa kuelekea wanaume na wanamke watakuwa mahekalu mazuri kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo kanuni hizi zinapaswa kufundishwa mapema tangu utoto wa vijana wetu, tangu vijana wakiwa wadogo kabisa, kanuni hizi zinapaswa kufundishwa. Na kama kanuni hizi zikifundishwa, matokeo yake ni yapi? Tunajifunza kama aina hii ya elimu ingetolewa kwa watoto wetu, tungeshuhudia leo ubinafsi kidogo sana, uchungu na wivu kidogo sana. Tuna haja ya kuwa na vijana wengi wanaume wa kiume na vijana wanawake wa kike. Kwa hiyo unapoona katika jamii uchungu ni mwingi, unapoona katika jamii wivu ni mwingi, tambua kabisa ni kwa sababu vijana wanaume wa kiume na vijana wanawake wa kike wamepungua katika jamii. Na wamepungua kwa nini? Kwa sababu elimu ya kweli ambayo Mungu alikusudia, ambayo imejengwa katika misingi ya Biblia na ilikusudia kuhifadhi wanaume na wanamke wa kweli, haitolewi tena. Maana yake ni kwamba kuna mbadala mwingine wa elimu ambayo ulimwengu unaitoa ambayo haimjengi mwanadamu katika kuutambua wanamke na wanamume vizuri. Sasa kwa nini swala hili la tofauti kati ya mwanamke na mwanaume ni swala la msingi sana? Ni kwa sababu shetani wakati wote amekuwa mtaalamu wa kutia ukungu yale ambayo yamewekwa wazi na Mungu. Anatambua dhahiri kwamba akivuruga swala hili anakuwa amevuruga pia mpango wa Mungu wa kurejesha sura yake katika maisha yetu. Kama ambavyo tumesoma, Mungu alituumba kwa sura na mfano wake na alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa pale shetani anapoondoa tofauti za kijinsia ambazo Mungu alikusudia ziweze kudumishwa, basi anakuwa amevuruga kabisa mpango wa Mungu wa kurejesha sura na mfano wake katika maisha yetu. Na inabidi ifike wakati tunapoona ulimwengu unavurugika na kuchanganyika, tujiulize maswali kama kanisa, tujiulize maswali kama Wakristo. Moja, kwa nini tuna upungufu wa watu wanaomcha Mungu ambao ni viongozi imara wa kiroho? Kwa nini? Haya ni maswali ambayo tunapaswa kujiuliza. Lakini pia tunapaswa kujiuliza, kwa nini tuna kiwango kikubwa cha talaka miongoni mwa washiriki wa kanisa? Haya ni maswali ambayo tunapaswa pia kujiuliza. Tunapaswa kujiuliza kwa nini tunaona mitindo michezo, burudani zile zile katika mtindo wa maisha ya washiriki kama zilivyo katika ulimwengu. Kwa nini? Kwa nini tunasherehekea kama vile ambavyo ulimwengu unasherehekea? Kwa nini tunakula kama vile ambavyo ulimwengu unakula? Kwa nini tunavaa kama vile ambavyo ulimwengu unavaa? Kwa nini maburudisho yetu yanafanana kabisa na maburudisho ya ulimwengu? Haya ni maswali magumu ambayo tunapaswa kujiuliza, kwa sababu sisi tumeitwa kutoka katika ulimwengu tuweze kudhihirisha nuru ambayo Mungu alikusudia iweze kuangaza katika giza ambalo ulimwengu unatembea katika hilo, kama ambavyo kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 fungu la 9 inavyosema. Lakini pia kwa nini tunaona ukengeufu mkuu na kusikia mafundisho ya ajabu katikati yetu? Kwa nini mambo haya yanatokea katikati yetu? Sasa dunia ina tafsiri yake ya kila jambo, na dunia inapozungumza mwanamume inasema ni mtu ambaye anayetembea kwa majivuno, mtu afanyaye anachokihitaji, anakula chakula na milo yenye pilipili nyingi, anapenda kusikiliza nyimbo kwa sauti ya juu, na anapenda magari, lakini pia anapenda wanawake. Hii ndiyo tafsiri ambayo ulimwengu unaitoa unapozungumzia mwanamume. Kwa ulimwengu unaamini kwamba mwanaume ni kuwa na misuli mingi, mwenye kujitumainia na kudharau wanawake, wakati mwanamke yeye akijitahidi kwa kila namna kuonekana kwa namna ambayo mwanamume akimuona basi atavutiwa naye kihisia. Lakini mbaya zaidi ya hilo, mwanamke sasa hivi anaongozwa na muovu Ibilisi kumdharau mwanamume au kujaribu kuchukua sehemu ya mwanamume. John Piper anaandika katika kitabu chake cha Manhood and Womanhood Defined by the Bible ukurasa wa 16, utaratibu wa sasa ni kusisitiza usawa wa wanaume na wanawake kwa kupunguza umuhimu wa kipekee wa uanamume au uanamke wetu. Lakini kushusha huku kwa utu wa kiume na wa kike ni hasara kubwa. Inaleta madhara makubwa kwa vizazi vya vijana wa kiume na wa kike ambao hawajui maana ya kuwa mwanamume au mwanamke. Kuchanganyikiwa juu ya maana ya utu wa jinsia leo ni janga kubwa. Kwa hiyo tunaona katika ulimwengu, moja ya maswali ambayo katika baadhi ya nchi hapa ulimwenguni ukiyajibu unaweza ukajiingiza matatani ni mwanamke au mwanamume ni nani? Kwa sababu ulimwengu hauna maana halisi, hauna maana rahisi, hauna maana ya moja kwa moja tena ya mwanamume na mwanamke ni nini. Na kwa nini maana hii imepotea na inaendelea kupotea? Ni kwa sababu dunia inajitahidi kuondoa tofauti iliyopo kati ya mwanamume na mwanamke, na hii inaitwa kwa lugha ya Kiingereza androgyny. Sasa tafsiri ya mwanamume kulingana na mtazamo wa kiungu ni nini? Wanafamilia wote wanaletwa pamoja katika baba. Yeye ndiye mtunga sheria akitoa kielelezo cha wanaume wake katika sifa za kweli ambazo ni nguvu, uadilifu, unyoofu, subira, ujasiri, bidii na manufaa ya kivitendo. Kwa hiyo kwa jicho la kiungu mwanamume ni mfano katika kutunza na kusimamia sheria za Mungu, ni mfano na kielelezo katika nguvu, ni mfano na kielelezo katika uadilifu, ni mfano na uelelezo na kielelezo katika unyoofu, ni mfano na kielelezo katika subira, ni mfano na kielelezo katika ujasiri, ni mfano na kielelezo katika bidii, na ni mfano na kielelezo katika maisha ya vitendo. Huyu ndiye mwanaume ambaye anaelezewa na neno la Mungu, ambaye ni tofauti kabisa na yule ambaye ulimwengu unamtambua. Lakini pia tunapata katika neno la Mungu sehemu ya mwanamke ni ipi baada ya kuona sehemu ya mwanamume. Tunaambiwa ni wa ajabu utume wa wanawake na akina mama watendakazi vijana. Wakipenda wanaweza kutoa mvuto wa wema kwa wote wanaowazunguka. Kwa kufanya nini? Kwa mavazi ya kiasi na tabia ya kujistiri wanaweza kutoa ushahidi juu ya kweli katika urahisi wake. Kwa hiyo wanawake wana sehemu kubwa ya kuweza kutoa mvuto kwa watu wote ambao wanawazunguka. Moja, kwa mavazi ya kiasi. Wanawake wanaambiwa wavae kwa kujistiri, na Mungu anazungumza sana hili mara kadhaa katika neno la Mungu, na anazungumza hilo kwa sababu ni moja ya mambo ambayo mwanamke akiyafanya kwa uaminifu Atatengeneza mvuto mkubwa sana kwa wale watu ambao wanamzunguka. Lakini pia tabia ya kujistahi, mwanamke hapaswi kuwa mtu wa kujirahisisha rahisisha. Kwa hiyo anapaswa kujilinda na kujitunza, na akifanya hivyo, haya mambo mawili yanaweza yakamfanya akawa na mvuto mkubwa sana katika jamii na familia yake kwa ujumla. Mke anapaswa kupendezesha mazingira ya familia kama mke na mwandamani wa mume mwenye hekima. Katika kila hatua anapaswa kujiuliza, hiki ndicho kiwango cha mwanamke wa kweli? Swali hili la je, hiki ni kiwango cha mwanamke wa kweli sio swali tu ambalo wanawake wanapaswa kujiuliza wanapofanya mambo yao, lakini ni swali ambalo wote tunapaswa kujiuliza kwa pamoja. Hivi kweli hiki ndicho kiwango? Kama wewe ni wa kiume, hiki ndicho kiwango cha mwanamume wa kweli? Na kama wewe ni wa kike, je, hiki ndicho kiwango Mungu alichokitoa cha mwanamke wa kweli? Na ili sote tuweze kufikia kiwango cha wanamume na wanamke wa kweli, ni lazima tuakisi kutoka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunasoma yote yanayofanya wanaume kuwa wanaume au wanawake kuwa wanawake yanaakisiwa kutoka katika tabia ya Kristo. Kwa hiyo ni lazima wote kwa pamoja tuakisi kutoka kwa Kristo. Katika mchakato wa kuchanganya jinsia, shetani amedhamiria kuficha mapenzi ya Mungu. Anatumia jamii kutoa mvuto mkubwa juu ya watu wa Mungu kiasi kwamba hawawezi tena kuliona jambo hilo waziwazi. Kwa hiyo shetani anatumia saikolojia ya jamii, inaitwa mob psychology. Anatumia saikolojia ya jamii kuweza kuliharibu kanisa la Mungu. Na kama unafuatilia historia vizuri, utagundua ulimwengu unaongoza katika kuharibu tabia na mienendo ya jamii, alafu kanisa linafata polepole kwa nyuma. Kuna mambo ambayo yanafanyika kanisani ambayo ukirudi miaka kadhaa nyuma ndicho kiwango ambacho ulimwengu ulikuwa kwa wakati huo. Kwa hiyo kanisa linafuata ulimwengu kidogo kidogo, lakini kwa uhakika, na shetani anajitahidi sana kutumia ulimwengu kama sehemu ya mob psychology kuweza kuliharibu kanisa la Mungu. Shetani anatumia mawazo ya kipagani na upotovu wa kutokumcha Mungu wa jamii kuwaingiza watu katika uasi wake. Mfumo wa wazee ambao ni patriarchal system, na huu ndio mfumo ambao Mungu aliweka na ndio ambao alikusudia wanadamu wote wadumu katika huo, kwa sababu ndio ambao ungeweza kuzisaidia familia kushikamana pamoja na kuhifadhi wanaume na wanamke wa kweli. Tunasoma katika kitabu cha The Signs of the Times, Julai 13, 1882, paragrafu ya pili. Mwanzoni baba aliwekwa kuwa kuhani na hakimu wa familia yake mwenyewe. Kisha ukaja utawala wa wazee, yani patriarchal system, ambao ulikuwa kama ule wa familia, lakini ukaenea zaidi ya mazingira ya familia. Kwa hiyo Mungu alitengeneza mfumo huu, mfumo wa wazee, kwa ajili ya kusaidia mwanadamu kuweza kuhifadhi familia, muundo wa familia unaoweka utofauti dhahiri kati ya mwanamume na mwanamke. Tunasoma kwenye Patriarchs and Prophets ukurasa wa 141 aya ya pili. Hapo awali baba alikuwa mtawala na kuhani wa familia yake mwenyewe, na alitumia mamlaka yake kwa watoto wake hata baada ya kuwa na familia zao wenyewe. Wazao wake walifundishwa kumtazama mwenyewe kama mkuu wao katika mambo ya kidini na ya kiulimwengu. Na huu mfumo ambao tunausoma hapa ni mfumo ambao hata tukifuatilia katika makabila yetu ambayo hata yalikuwa hayamfuati Mungu, yalikuwa hayana Ukristo wowote, ndio mfumo ambao yalikuwa anaufuata, kwa sababu ndio mfumo ambao Mungu aliutengeneza tangu awali. Kuna wazee wanaitwa wazee wa ukoo. Hao walipaswa kusikilizwa na kile ambacho wanakisema kilipaswa kufuatwa na wanafamilia wote, na kwa sababu hiyo familia zote zilikuwa na umoja. Ndugu walikuwa wanafahamiana, ndugu walikuwa wanajuana, ndugu walikuwa wanajaliana, ndugu walikuwa wanatiana moyo, ndugu walikuwa wanasaidiana, na kila kitu kilikuwa kinakwenda kama vile ambavyo kilipaswa kwenda, kwa maana ya familia, kwa maana ya jumuiya moja ya watu ambao wanaishi pamoja. Mfumo huu wa utawala wa wazee Ibrahimu alijitahidi sana kuendeleza, kwani ulielekea kuhifadhi maarifa ya Mungu.
Ilikuwa ni lazima kuwaunganisha wanafamilia pamoja ili kujenga kizuizi dhidi ya ibada ya sanamu iliyokuwa imeenea sana na kukita sana mizizi. Kwa hiyo mfumo wa wazee ulikuwa na lengo la kuifanya familia iunganike pamoja, na kadri wanafamilia wanavyokuwa pamoja katika ibada, katika kazi na katika mambo mengine yote, basi ilikuwa ni kizuizi kikubwa kwa ibada ya sanamu ambayo ilikuwa ikishika hatamu yake. Lakini kadri ambavyo familia zinazidi kubomoka kama ambavyo tunaona sasa hivi, ndivyo ambavyo kicho kwa Mungu kinazidi kupotea kila kukicha, na hii ni kwa sababu tumepuuza utaratibu ambao Mungu alikuwa ameweka hapo awali. Tunasoma Bwana amemweka mume kuwa kichwa cha mkewe, kuwa mlinzi wake. Yeye ndiye muunganisha familia, akiunganisha wanafamilia kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa na mwokozi wa mwili wa ajabu. Kwa hiyo mume anayo kazi na anao wajibu wa kuhakikisha kwamba anasimama kama kiongozi, anasimama kama mlinzi, anasimama kama gundi ya familia, akiwaunganisha wanafamilia pamoja kama vile ambavyo Kristo alivyosimama katika sehemu yake kama kichwa cha kanisa. Kila mume anayedai kwamba anampenda Mungu na ajifunze kwa makini mahitaji ya Mungu katika nafasi yake. Mamlaka ya Kristo inatumika kwa hekima katika wema wote na upole. Hivyo basi mume atumie uwezo wake kwa kumuiga kichwa kikuu cha kanisa. Kwa hiyo mume sio kwa sababu amepewa mamlaka makubwa na amepewa cheo kikubwa katika familia, basi awe mtu wa kuamrisha na kuwalazimisha wanafamilia wafanye kile ambacho yeye anakifanya. Hapana, anapaswa kujifunza kutoka kwa Kristo. Kristo anaongoza kwa upole, Kristo anaongoza kwa upendo, na hivyo wanaume wote wanapaswa kuiga kutoka kwa Kristo. Na moja ya sababu ambazo zinasababisha mfumo wa Mungu unapigwa vita na kuonekana ni muhimu watu wote waungane kuupiga vita ni pamoja na wanaume kutumia mamlaka yao vibaya. Baba kwa maana moja ni kuhani wa nyumba, akiweka juu ya madhabahu ya Mungu dhabihu ya asubuhi na jioni. Kwa hiyo baba aweze kusimama kama kuhani, ni lazima atambue kwamba yeye ni nani, Mungu amempatia wajibu gani. Lakini zaidi ya hapo ni lazima ajifunze kutoka kwa Kristo ambaye alituachia mfano wa vile ambavyo tunapaswa kuishi na tunavyopaswa kuenenda. Lakini pia kuna sehemu ya msingi sana ambayo Hawa aliwekewa, ambaye anawakilisha wanawake wote. Hawa aliumbwa kutoka katika ubavu uliochukuliwa kutoka katika ubavu wa Adamu, kumaanisha kwamba moja, hapaswi kumtawala kama kichwa, lakini mbili, hapaswi kukanyagwa chini ya miguu kama aliye duni. Kwa hiyo na badala yake, hii ilimaanisha kwamba alipaswa kusimama sawa naye akipendwa na kulindwa na mumewe. Kwa hiyo mke aliumbwa kutoka kwenye ubavu wa mumewe, ikiwa inamaanisha mambo mawili: moja, hapaswi kumtawala mume wake, lakini mbili, hapaswi kukanyagwa chini kama aliye duni, hapaswi kuonwa kama takataka asiyefaa, lakini anapaswa kupendwa kama mwandani, kama partner, na akilindwa na mume wake. Hii ndiyo balance ambayo Mungu alikusudia mwanamume na mwanamke waweze kuidhihirisha katika jamii. Hakukupaswa kuwa na dharau yoyote ambayo inapaswa kudhihirishwa aidha na mke kwa mume au mume kwa mke, lakini walipaswa kupendana na kuishi kwa pamoja kama partners. Nabii wa Mungu anazungumza na wanawake akitambua kwamba swala hili la vuguvugu lingekuja la kujaribu kuwatawala wanaume na kujaribu kuchukua sehemu ya wanaume. Anasema sisi wanawake tunapaswa kukumbuka kwamba Mungu ametuweka chini ya mume. Yeye ndiye kichwa na maamuzi na maoni na hoja zetu lazima zikubaliane na zake ikiwezekana. Ikiwa sivyo, upendeleo katika neno la Mungu unatolewa kwa mume mahali ambapo si swala la dhamiri. Ni lazima tukubaliane na kichwa. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu anasema kuna wakati itatokea mwanamume na mwanamke hoja zao zikatofautiana. Nabii wa Mungu anasema ikiwa sio hoja ya dhamiri, maana yake ni kwamba ikiwa majibizano hayo hayamfanyi mwanamke akijishusha anaharibu uhusiano wake na Mungu, basi Mungu ametoa upendeleo zaidi kwa mwanamume kuliko kwa mwanamke, na hivyo wanawake wanapaswa kudhihirisha roho ya kicho kwa waume zao. Lakini kudhihirisha kichwa kwa waume zao hakumaanishi kwamba mwanamke ni duni kama ambavyo tumesoma hapo juu. Na kiukweli ni kwamba nabii wa Mungu anasema tunaweza kusema bila shaka kwamba hadhi na umuhimu wa utume na kazi bainifu za mwanamke ni zenye tabia safi na takatifu zaidi kuliko za mwanamume. Kwa hiyo utume ambao mwanamke amepewa ni mtakatifu zaidi kuliko utume ambao mwanamume amepewa. Kwa sababu gani? Hata ukisoma kitabu cha Mithali kinasema kila mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, bali mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke amepewa sehemu ambayo akiitumia vizuri familia yote inaweza ikasimama, lakini akiitumia vibaya familia yote inaweza ikasambaratika. Sasa kama mwanamke amepewa sehemu kubwa namna hii katika familia, kwa nini anataka sehemu ya mwanamume? Kwa nini? Na wakati sehemu ya mwanamume sio ambayo yenye thamani kubwa kama ambayo mwanamke amepewa. Ingawa Mungu aliwapenda malaika wote watakatifu kwa usawa, walipewa nafasi tofauti. Lucifer alipewa nafasi ya juu zaidi kati ya viumbe vilivyoumbwa, lakini hatua kwa hatua aliitafakari vibaya nafasi ambayo alikuwa amepewa. Kwa hiyo hatua kwa hatua, kama ilivyokuwa kwa Lucifer, alianza kuitafakari hatua yake, nafasi yake vibaya, nafasi ambayo Mungu alikuwa amempa. Ndivyo ambavyo hatua kwa hatua wanawake walianza kuzitafsiri vibaya nafasi ambazo walikuwa wamepewa. Kwa hiyo dhambi ilianza na Lucifer kwa kutokuridhika na nafasi kubwa kuliko zote ambazo Mungu alikuwa ametoa kwa malaika, kama ambavyo nafasi kubwa kuliko zote ambazo Mungu ameitoa kwa mwanadamu imewekwa kwa mwanamke, kwamba mwanamke anaweza akajenga nyumba au mwanamke anaweza akaibomoa nyumba kulingana na vile ambavyo ana hekima au kulingana na vile ambavyo ana upumbavu. Tunasoma kuhusu Lucifer. Vita ilianza mbinguni na mgongano binafsi kwa ajili ya cheo, tamaa kwa upande wa Lucifer wa kuwa sawa na Mungu. Na hii inatoka kwenye Review and Herald May 30, 1899 paragrafu ya 3. Kwa hiyo Lucifer alikuwa na tamaa, na hii tamaa ya kutokuridhika na cheo ambacho kilikuwa ni kikubwa zaidi kwa kiumbe aliyeumbwa na Mungu kupewa, ndiyo ambayo anatamani roho hiyo hiyo aiweze kuipandikiza kwa wanawake. Tunasoma kwenye Testimony for the Church gombo la 3 ukurasa 483 aya ya kwanza, alikuwa na furaha tele katika nyumba yake ya Eden, Hawa huyo kando ya mume wake, lakini kama akina Hawa wa leo wasiotulia, alidanganyika kwamba kulikuwa na nyanja ya juu zaidi kuliko ile ambayo Mungu alikuwa amemkabidhi, vile vile ambavyo ilitokea kwa Lucifer. Lakini katika kujaribu kupanda juu zaidi ya nafasi yake ya awali, alianguka chini zaidi, kama vile ambavyo Lucifer wakati anafikiria kwamba anapanda zaidi kutoka pale ambapo Mungu alikuwa amemweka, alishuka zaidi, alijikuta akiwa anashuka chini zaidi. Hakika haya yatakuwa matokeo ya akina Hawa wa kizazi cha sasa ikiwa watapuuza kubeba kwa uchangamfu majukumu yao ya maisha ya kila siku kulingana na mpango wa Mungu. Kwa hiyo matokeo yale yale ambayo yalitokea kwa Shetani ndiyo hayo hayo ambayo yalitokea kwa Hawa, na ndiyo hayo hayo ambayo yataendelea kutokea kwa akina Hawa wa leo kadri ambavyo watajaribu kutoka katika mpango ambao Mungu alikuwa ameuweka tangu hapo mwanzo kuhusu kile ambacho wanapaswa kukifanya. Anasema katika kitabu cha Pacific Union Recorder Disemba 15, 1904 paragrafu ya 9, enyi wake watiini waume zenu kama ipasavyo katika Bwana. Na hii ni Waefeso sura ya 5. Enyi waume wapendeni wake zenu wala msiwe na uchungu juu yao. Hii nayo pia inatoka kwenye Waefeso sura ya 5. Na nabii anasema sasa jinsi gani yalivyo wazi maelezo ambayo Mungu ametoa kwa uvuvio wa Roho wake. Wakati wazazi wanapokumbuka kwamba wanapaswa kuanza kanisa nyumbani, kazi ya kweli ya matengenezo ambayo Mungu ametolea wito itaendelezwa mbele. Kwa hiyo kuna matengenezo ambayo Mungu anatamani tuyafanye katika familia zetu, na hii itawezekana pale ambapo uhusiano wa mume na mwanamke utaeleweka vizuri na kanisa litakapoanza na familia, kanisa litakapoanza na nyumba kwa ujumla. Tunasoma sheria na kanuni za maisha ya nyumbani lazima ziwe kulingana kabisa na Bwana asemavyo. Kanuni ambayo Mungu ametoa kwa ajili ya serikali ya kanisa lake ndizo kanuni ambazo wazazi wanapaswa kufuata katika kanisa la nyumbani. Kwa hiyo utaratibu wa kanisani ndio ambao unapaswa kuwa utaratibu wa nyumbani. Uongozi wa kanisani ndio unapaswa kuwa sawasawa kabisa na uongozi wa nyumbani. Na ili hivi vitu vyote viweze kufanana, na ili tunapokutanikana tusikutanikane kwa hasara bali kwa faida, ni lazima tujifunze uanamke na uanamume wa kweli kulingana na kile ambacho neno la Mungu linasema, na tutoke kwenye vuguvugu hili ambalo shetani amelitengeneza kuweza kuharibu kabisa mpango wa Mungu katika nyakati hizi za mwisho na kuubadilisha ulimwengu kurejea tena kwenye ibada ya sanamu ambayo ilipelekea wakaazi wa kabla ya gharika wakaangamizwa kwa maji. Na Petro anasema dunia ya sasa na ulimwengu wa sasa umewekwa akiba kwa ajili ya moto. Na shetani anajitahidi sana kutuharakisha akijua kwamba muda wake ni mchache kuelekea katika hukumu hiyo pekee ambayo imesalia kwa ulimwengu huu. Wale ambao Bwana amewakabidhi kazi yake wanapaswa kukuza dini ya nyumbani, wanapaswa kustawisha sifa za tabia zitakazowawezesha kuwa wakuu wa nyumba zao wenyewe. Wanapaswa kuwa waunganisha familia. Hii ni Review and Herald, March 14, 1893, paragrafu ya 6. Kwa hiyo wale wote ambao Mungu amewaita shambani mwake, hapa tunazungumzia wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, wakuu wa maidara, mashemasi, wote ambao Mungu ameita katika shamba lake wanapaswa kutambua kwamba wana wajibu wa kupalilia dini ya nyumbani. Kwa hiyo kama kweli wanapaswa wamekusudia kuweza kuongoza kanisa la Mungu vizuri, ni lazima wadhamirie kuongoza kanisa la nyumbani vizuri. Sasa feminist wao msimamo wao ni upi linapokuja swala la mahusiano ya kijinsia? Wanasema sisi kama wanawake lazima tutoke katika mfumo huu wa wazee, yani patriarchal system, huo mfumo ambao tumejifunza, ambao Mungu alikusudia uhifadhi wanamke na wanaume wa kweli. Wanasema ambao hufanya kazi kutukandamiza tu katika utii, na tuanze kumiliki sifa nzuri zinazodhaniwa kuwa za kiume na za kike. Ni lazima kuwe na watu wa jinsia moja, watu kamili, lazima turejeshe utawala. Kwa hiyo msimamo wa feminist ni kuondoa tofauti za kijinsia. Hawataki swala la wanaume na wanawake, wanataka sifa zile nzuri ambazo ziko kwa wanaume na zile zile nzuri ambazo ziko kwa wanawake, zote ziunganishwe pamoja, tutengeneze jinsia moja katika huu ulimwengu. Masuala ya kuwa na mwanaume na mwanamke yapotee, na tunaona vile ambavyo wamefanikiwa katika ulimwengu. Kuna mataifa ambayo wengi sasa hawawezi kufafanua au kuelezea mwanamke ni nani na mwanamume ni nani. Na huu mfumo wa wazee Mungu aliyoweka ulikusudia kuweza kusimamia mienendo ya kijamii ili kuweza kuhifadhi utofauti bainifu uliopo kati ya mwanamume na mwanamke. Na hapa ndipo ambapo tunaishia katika sehemu hii ya kwanza ya somo hili la feministi, mageuzi ya mavazi na kurejea tena kwa ibada ya sanamu. Tumejifunza kwa utangulizi wanamke na wanaume wa kweli ni nini, wanamke na wanaume unapatikana, wanamke na wanaume wa kweli unapatikana wapi, na tukajifunza mpango mkakati ambao feministi wanao linapokuja swala la tofauti za kijinsia. Kwa hapa ndipo tutakapoishia siku ya leo, na sehemu inayofuata tutakwenda kujifunza mzizi wa vuguvugu hili hatari na malengo yake hasa ni nini. Na napenda nitumie nafasi hii kukuomba uweze kuombea sana mfululizo huu, kwa sababu unagusa kabisa katika kiini cha pambano kuu kati ya wema na uovu, na vile ambapo shetani anafanya kazi kwa siri kutuharibu na kuvuruga tabia na mienendo yetu ya Kikristo. Basi kwa kufunga, nipende kukualika tuweze kuomba. Baba yetu mwema uliye mbinguni, tunashukuru kwa haya yote ambayo umezungumza nasi. Tusaidie tukaweze kufanya matengenezo pale ambapo tulilala na kufikiria kwamba tuko sawa, tukaweze kutafuta kile ambacho neno lako la Mungu, neno lako linasema, zile njia ambazo wazee wetu walizipita na ambazo ziliwasaidia kusimama katika ukweli wako na kuweza kuangaza nuru yako kwa watu wa mataifa yote. Neema yako ikaweze kuwa pamoja nasi mpaka utakapotupatia nafasi nyingine tena katika sehemu ya pili. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Nipenda kutumia nafasi hii kukusihi uweze kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, lakini pia usisahau kuacha maoni yako hapo chini. Mpaka wakati mwingine na siku nyingine, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nawe sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina.